Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa tukizungumzia mambo yanayotaalaki na funga. Na leo biaunihi azza wa jalla, kwa msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia siyamu tatawu'i, funga za sunna. Na tunaposema funga za sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameainisha katika mafundisho yake matukufu. Tunaanza kwa kusema raghaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi siyami hadhihi al-ayami al-atiya, amependekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wafunge katika haya masiku yafuatayo. Na hapa ninakutaka uhudhurishe moyo wako, yape usikivu masikio yako, nifuatilie kwa makini ili upate kujua ni masiku gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza watu wafunge katika masiku hayo. Tukianza na siyamu sittati ayami min Shawwal, kufunga masiku sita ya mwezi wa mfungo mosi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataka watu wafunge masiku sita ya mwezi wa mfungo mosi, na hii ni kwa hadithi alladhi rawahu aljamaa, ambayo wameipokea wale wapokezi wote wa hadithi illa al-Bukhari wan-Nasai, isipokuwa Imamu Bukhari na Imamu Nasai. An Abi Ayyub al-Ansari, wameipokea hadithi hii kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abi Ayyub al-Ansari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama Ramadhana, yoyote atakayefunga funga ya mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatishia yale masiku sita ya mwezi wa mfungo mosi, fakaannama sama dahara, basi ni kama vile amefunga mwaka mzima. Na huku chini kwenye nambari moja tunaambiwa hadha liman sama ramadhani kulla sana, malipo haya atayapata yule atakayefunga Ramadhani kila mwaka. Waqala alulamau, na wakasema wanawazuoni, alhasanatu biasharati amthaliha, hiyo imekuwa hivyo kwa sababu jema moja anapolifanya mja wa Allah aliye Muislamu, basi analipwa 10 mfano wake. Wa Ramadhanu biasharati shuhuri, na unapofunga Ramadhani unalipwa sawasawa na yule aliyefunga miezi 10. Wal ayamu sittati bishahraini, na unapofunga yale masiku sita basi unahesabika ni kama vile umefunga miezi miwili. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafundisho yake akasema, man sama Ramadhana, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akaifuatishia hiyo funga ya Ramadhani na kufunga siku sita za mwezi wa mfungo mosi, fakaannama sama dahara, basi ni kama vile yule alofunga mwaka mzima. Almuhimu, Ramadhani hii ndiyo inaingia, tujitahidini sana kuifunga Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani tufunge yale masiku sita ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Wa inda Ahmad, na kwa mapokezi ya Imamu Ahmad, annaha tuaddi mutatabi'atun wa ghairu mutatabi'a, anasema hiyo funga ya masiku sita ya mfungo mosi yanafungwa kwa kufuatanishwa na bila kufuatanisha. Unaweza ukafunga kwa kufuatanisha, lakini vile vile unaruhusiwa kufunga bila kufuatanisha. Wala fadlu li ahadihima ala al-akhar, na wala hakuna ubora kwa kimojawapo juu ya kingine. Mtu aje aseme kufuatanisha ni bora kuliko kutenganisha, au kutenganisha ni bora kuliko kufuatanisha. Hapana, hakuna ubora. We mwenyewe utafanya khiari, ima ufunge zile siku sita kwa kuzifuatanisha au ufunge kwa kuzitenganisha. Wa inda alhanafiyati wa shafi'iyya, na kwa mapokezi ya Hanafi na Shafi'i, wao wanasema al-afdalu saumuhuma mutatabia, iliyokuwa bora zaidi ni kuyafunga hayo masiku sita kwa kuyafuatanisha, aqiba al-Eid, baada ya siku ya Eid. Wao wasema ni bora kuyafunga kwa kuyafuatanisha. Lakini pia tuitazame saumu ashri Dhulhijja, ile funga ya masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Wataakidu yaumi arafati lighairi alhajj, na kutiliwa mkazo kufunga ile siku ya Arafa kwa mtu ambaye hayuko katika ibada ya hija. Tunaanza na hadithi inayotokana na Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema Qatada, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani ziwe juu yake, saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, yukaffiru sanataini madhiya, inafuta madhambi ya miaka miwili iliyopita, wa mustakbila, na miaka miwili ijayo. Yani mtu akifunga siku moja siku ya Arafa, hiyo inakuwa ni kafara ya kufuta madhambi ya miaka miwili iliyopita na miaka miwili ijayo. Wa saumu yaumu Ashura, na kufunga siku ya Ashura, yukaffiru sanata madhiya, funga hiyo inafuta madhambi ya mwaka uliopita, mwaka mmoja uliopita. Rawahu aljamaa, hadithi hii wameipokea wale ashabu alhadithi wote, illa al-Bukhari wa Tirmidhi, isipokuwa Imamu Bukhari na Imamu Tirmidhi. Hadithi ya pili, an Hafsa qalat, inatokana na Hafsa mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, arba'a lam yakun yad'uhunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mambo mawili alikuwa hayaachi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siyamu Ashura, funga ya siku ya Ashura alikuwa haachi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ashru, na yale masiku 10 ya Dhulhijja Mtume alikuwa haachi kuyafunga hayo, wa thalathatu ayami min kulli shahri, na masiku matatu katika kila mwezi, mwezi 13 na mwezi 13 na mwezi 15. Haya masiku matatu alikuwa haachi kuyafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanaitwa ni ayyamul bidh, masiku meupe, mwezi 13, 14 na 15. Warakataini qabla alghadati, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi kuswali rakaa mbili kabla ya swala ya asubuhi, na ina ubora mkubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala akitupa wasaa tutakuja kuelezea rakaa mbili kabla salati subhi ubora wake. Rawahu Ahmad wa Nasai, Hadithi hii ameirawi al-Imamu Ahmadi na Imamu Nasai. Mahalu shahidi, mahala tunapopakusudia katika hadithi hii ni ile funga ya siku ya Ashura, lakini pia kufunga katika yale masiku 10 ya Dhulhijja. Lakini pia kuna hadithi nyingine inayotokana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Uqbah bin Amir radhiallahu ta'ala anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Arafa, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa, au alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahar, na siku ile ya Eid al-Adha, wa ayamu tashriqi, na yale masiku ya kuanika nyama, iduna ahli al-Islam, ni idi yetu sisi Waislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbi, nayo ni masiku ya kula na kunywa. Rawahu al-khamsa, hadithi hii wamepokea wale wapokezi watano, illa Ibn Maja, isipokuwa Ibn Maja, wa sahahahu Tirmidhi, na akaisahihisha al-Imamu Tirmidhi. Mahallu shahidi tunapopakusudia hapa katika hadithi hii, Mtume aliposema yaumu Arafa wa yaumu nahar wa ayamu tashriqi iduna ahli lislami wa hiya ayamu aklin wa shurbi, siku ya Arafa na siku ya kuchinja na siku ya kuanika nyama ni sikukuu yetu sisi Waislamu, nayo ni masiku ya kula na kunywa. Akibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya masiku hutakiwi kuyafunga. Mathalan, siku ya Arafa tunaambiwa tufunge, lakini kwa yule aliye hija yuko Arafa pale hatakiwi kufunga, ni siku ya kula na kunywa kwake yeye siku hiyo. Hadithi nyingine an Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu ni ile inayotokana na Abi Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi. Abu Huraira anasema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an saumi yaumi Arafa biarafati, alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako kufunga siku ya Arafa kwa wale walioko katika viwanja vya Arafa, isipokuwa kwa wale ambao hawapo Arafa wanaruhusiwa kufunga, ni sunna. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasai wa Ibn Majah. Hadithi hii ameirawi Imamu Ahmad na Abu Daud na Imamu Nasai na Ibn Majah. Qala Tirmidhi, akasema al-Imamu Tirmidhi, qad istahabba ahlul ilmi siyamu yaumi Arafa illa bi'Arafa, wamefanya kuwa ni mustahabu, kuwa ni sunna watu wenye ilmu kufunga siku ya Arafa isipokuwa kwa yule aliyoko katika ibada ya Arafa au katika uwanja wa Arafa. Na wamefanya hivyo ahlul ilmi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia tuitazame hadithi inayotokana na Ummul Fadhli. Ummul Fadhli anasema annahum shakku fi saumi rasulillahi yaumi Arafa, siku moja maswahaba walitilia shaka juu ya saumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa, wakawa wana mashaka, je, Mtume kafunga au hakufunga? Wakawa hawana uhakika na hili, imma kafunga Mtume au hakufunga. Ummul Fadhli alipoona hivyo, fa arsalat ilaihi bilaban, akamtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam girasi ya maziwa. Fashariba wa huwa yakhtubu nnasa biarafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa maziwa yale na ili hali akiwahutubia watu katika uwanja wa Arafa au akiwa Arafa. Na hadithi hii muttafaqun alaihi, ni sahihi na wala hakuna shaka, kuonyesha kwamba kwa yule aliyoko Arafa hatakiwi kufunga, bali yule ambaye aliyoko nje ya Arafa, nje ya ibada ya hija, inakuwa ni sunna kwake yeye kufunga. Lakini pia tutazame siyamul Muharram, funga ya Muharram, mfungo nne huo, wataakidu saumi Ashura, na kutiliwa mkazo kufunga ile siku ya Ashura, wa yauman qablaha, na kufunga siku moja kabla yake, wa yauman ba'daha, na kufunga siku moja baada yake. Tunaanza na hadithi inayotokana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Hurairah radhiallahu anhu. Qal, Abu Huraira anasema Suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ayu salati afdalu ba'da almaktuba, je, ni swala gani iliyokuwa bora zaidi baada ya swala ya faradhi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-salatu fi jawfi llaili, ni kuswali katikati ya usiku. Yani mtu unanyanyuka saa 7 za usiku, saa 8 hivi unaswali salatu tahajjud. Swala hiyo ni bora zaidi baada ya swala ya faradhi. Faqila, akaulizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ayu siyami afdalu ba'da Ramadhan, kisha ni funga gani iliyokuwa bora zaidi baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wa lugha wanasema idhafa iliyotumika hapa ni idhafatu tashrifi. Shahrullah alladhi tasumuhu almuharram, akasema shahrullah alladhi tad'unahu almuharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao nyinyi munauita kuwa ni Muharram, yani mwezi wa mfunguo nne. Kwa Mtume alipoulizwa ni funga gani iliyokuwa bora zaidi kuliko funga zote baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema shahrullah alladhi tad'unahu almuharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao nyinyi mnauita kuwa ni mwezi wa mfungo nne. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud. Hadithi hii ameirawi al-Imamu Ahmad na Muslim na Abu Daudi. Lakini pia hadithi nyingine an Muawiya ibn Abi Sufyani, ni ile inayotokana na Muawiya ibn Abi Sufyani, qal, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna hadha yaumu Ashura, hakika siku hii ya Ashura, walam yuktabu alaykum siyamahu, yani ilikuwa ndio siku ya Ashura. Akasema inna hadha yaumu Ashura, hakika hii siku ya leo ni siku ya Ashura. Walam yuktabu alaykum siyama, na nyinyi hamjafaradhishiwa kufunga siku hii. Wa ana saimu, na mimi ni mwenye kuifunga. Faman shaa sama, basi yoyote atakayetaka atafunga. Waman shaa falyuftir, na atakayetaka ale. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Mahallu shahidi ni funga, ni sunna kufunga ile siku ya Ashura. Lakini pia hadithi nyingine ni ile inayotokana na Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalat, amesema kana yaumu Ashura, ilikuwa ni siku ya Ashura, yauman tasumuhu, yani kana yaumu Ashura, ilikuwa siku ya Ashura, yauman tasumuhu Quraishu, ni siku waliokuwa wakiifunga Makuraishi fil jahiliya, katika zama za ujahilia, yani kabla ya Uislam, siku ya Ashura Makuraishi walikuwa wakifunga. Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasumuhu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiifunga hiyo siku. Falamma qadima almadinata samahu, pindi alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina akaendelea kuifunga siku hiyo. Wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu wafunge. Falamma furidha Ramadhan, pindi ilipofaradhishwa funga ya mwezi wa Ramadhani, qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man shaa samahu wa man shaa tarakahu, atakayetaka ataifunga hiyo siku ya Ashura na atakayetaka ataiacha. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Ikawa ni khiari imma kufunga au kutokufunga. Hii inaonyesha kwamba kabla ya kufaradhishwa Ramadhani, kufunga ile siku ya Ashura ilikuwa ni wajibu. Tuirudie kidogo hadithi ili mjue ya kwamba je, sunna hii ya Ashura kabla ya kufaradhishwa Ramadhani ilikuwa ni wajibu? Na tutajua tu ni mahala gani inayoonyesha kwamba funga hii ilikuwa ni wajibu. Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kana yaumu Ashura yauman tasumuhu Quraish, siku ya Ashura ilikuwa ni siku ambayo Makuraishi wanaifunga. Fil jahiliya, katika zama za ujahilia. Tunasema aljahiliya ibaratu anil kufri kabla ya Uislamu. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiifunga hiyo siku.
Falamma qadima almadinati samahu, pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akaendelea kuifunga hiyo siku ya Ashura, lakini sio kuifunga tu, wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu wafunge. Wal amru yaqtadhi alwujub, na amri yoyote iliyokuja kwenye Qur'ani au katika Sunna inahukumia wajibu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba saumu ya Ashura kabla ya kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni wajibu kufunga. Kwa hiyo anasema falamma furidha Ramadhan, pindi ilipofaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man shaa samahu wa man shaa tarakahu, atakayetaka ataifunga hiyo siku ya Ashura na atakayetaka ataiacha. Muttafaqun alayhi. Ikawa saumu yaumi Ashura ni sunna. Lakini vile vile tuitazame hadithi inayotokana na Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Qal, amesema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alifika Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Faraa al-yahuda tasumu Ashura, akawaona Mayahudi wakifunga ile siku ya Ashura. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwauliza, ma hadha, kitu gani hiki mnachokifanya? Qalu, wakasema kumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaumun salihu, hii siku ya leo ni siku nzuri, ni siku njema. Najallahu fihi Musa, ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiyullahi Musa wa bani Israil, na ndio siku aliyowaokoa wana wa Israil min aduwihim, kutokana na adui yao Firauni. Fasamahu Musa, basi Musa akaifunga siku hii ya leo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, basi mimi nina haki na Musa kuliko ni nyinyi, kwa sababu Musa ni mtume mwenzangu, kateremshiwa Taurati, mimi nimeteremshiwa Qur'ani, mimi nina haki na Musa kuliko ni nyinyi. Fasamahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifunga siku hiyo, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha watu waifunge siku hiyo. Muttafaqun alayhi. Kadhalika hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Lakini pia tuitazame tena hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu. Taban hadithi inayotokana na Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu. Qala, amesema Abu Musa, kana yaumu Ashura tuadhimuhu al-yahud, siku ya Ashura walikuwa wakiitukuza Mayahudi, watattakhidhuhu ida, na wakiifanya kuwa ni siku ya sikukuu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, sumuhu antum, ikiwa wao wanaitukuza na wanaifanya kuwa ni sikukuu, basi nyinyi ifungeni hiyo siku. Ina maana musile na wala musinywe. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka Waislamu wa wakhalifu Mayahudi, wasiafikiane na wale Mayahudi kuitukuza siku hiyo. Lakini pia hadithi nyingine, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ni kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amuiradhi yeye na baba yake. Qal, amesema lamma sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Ashura, pindi alipofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha watu waifunge siku hiyo. Qalu, walisema masahaba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innahu yaumun tuadhimuhu alyahudu wan-nasara, hakika hiyo ni siku ambayo Mayahudi na Manaswara wanaitukuza mno. Faqala, akasema Mtume, idha kana al-amu al-muqbil, utakapofika ule mwaka ujao, insha Allah, endapo atataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sumna al-yawma at-tasi'a, tutafunga siku ya 9 ili twende kinyume na wao. Qala, amesema Ibn Abbasi, falam ya'ti al-amu al-muqbil, haukufika ule mwaka ujao, hata tuwufia Rasulullah, ila alifishwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawahu Muslim wa Abu Daud. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim na Abu Daudi. Wa fi lafdhin, na katika tamko la jengine, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Alisema Mtume, la in baqitu ila qabili, endapo nitabakia kuwa hai mpaka mwaka ujao, la asumanna tasia, nitafunga ile siku ya 9 ya mwezi wa mfungo 4, yani mwezi wa Muharram, yani maa yaumi Ashura, akikusudia atafunga siku ya 9 pamoja na ile siku ya Ashura ambayo ni siku ya 10, kuwa khalifu Mayahudi na Manaswara. Rawahu Ahmad wa Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad na Muslim. Waqad dhakara al-ulama, na wametaja wanawazuoni, anna siyama yaumi Ashura ala thalathi maratibi, kwamba funga ya siku ya Ashura iko katika daraja tatu au katika mpangilio wa aina tatu. Almartabatu lula, mpangilio wa kwanza, saumu thalathati ayami, ni kufunga masiku matatu, na masiku hayo matatu, atasiu ni siku ile ya 9 ya Muharram, walashiru na siku ya 10, walhadi ashara na siku ya 11. Hiyo ni rutbatul ula, daraja ya kwanza. Walmartabatu thania, na daraja ya pili, saumu tasii walashir, ni mtu kufunga siku ya 9 ya mwezi wa Muharram au siku ya 10. Walmartabatu thalitha, na martaba ya tatu, saumu alashir wahda, ni kufunga ile siku ya 10 ya mwezi wa Muharram peke yake. Atawsiatu yaumu Ashura, tutazame kufanya wasaa ile siku ya Ashura. Je, ni katika sunna kufanya wasaa katika siku ya Ashura, kama vile kutasaddaq sana, kupika vyakula vizuri na ikiwezekana kushereheka na kufurahika? Tunakutana na hadithi inayotokana na Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man wasaa ala nafsihi, yoyote atakayeifanyia wasaa nafsi yake, wa ahlihi, na familia yake, yauma Ashura, ile siku ya Ashura, wasaa Allahu alayhi saira sanatihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wasaa katika masiku yaliyobakia katika mwaka wake. Atamfanyia wasaa katika mali, katika biashara, katika riziki na mambo mengine yanayofanana na haya. Rawahu al-Baihaqi fi Sha'bi, hadithi hii ameipokea al-Imamu Baihaqi katika kitabu kinachoitwa Sha'b, wa Ibn Abd al-Barr na Ibn Abd al-Barr. Walil hadithi turuqun ukhra, na hadithi hii inazo njia nyingine, kulluha dhaifa, lakini njia zote ni dhaifu. Walakin idha dhumma ba'dhuha ila ba'dhi, lakini zikichanganywa zile njia na nyinginezo zenyewe kwa zenyewe zikachanganywa, izdadat quwwa kama qala Sakhawi, nguvu huongezeka na kufika katika daraja ya hasani au ya sahihi kama alivyosema al-Imamu As-Sakhawi. Kikubwa zaidi, ndugu mtazamaji, tumeelezea ibada ya saumu, saumu za sunna, tukasema ni masiku 6 ya Shawwali, lakini pia masiku 10 ya mwezi wa mfungo 3, lakini pia tukaelezea kufunga ile siku ya Muharram, lakini pia tumeelezea namna ya kuwafanyia wasaa watu katika yaumu Ashura, kama vile kula vyakula vizuri na vinywaji vizuri vya halali, lakini pia kuvaa nguo nzuri, kutoa sadaka sana, ni jambo la kisunna hilo. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutuengaenga ili tuweze kuyatekeleza haya. Darasa inayofuata tutazungumzia siyamu akthari Shaaban, kufunga muda mrefu ndani ya mwezi wa Shaaban au kukithirisha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina